Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 4. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Mke wa mtu mmoja kutoka katika wana wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua alikuwa anamcha Bwana, lakini sasa yule anayemdai anakuja kuchukua wanangu wawili kama watumwa wake. Elisha akamjibu, itawezaje kukusaidia? Niambie, una nini ndani ya nyumba yako? Akasema, mtumishi wako hana kitu chochote kabisa isipokuwa mafuta kidogo. Elisha akasema, zunguka kwa majirani zako wote ukaombe vyombo vitupu, usiombe vichache. Kisha ingia ndani na ujifungie mlango, wewe na wanao. Mimina mafuta kwenye vyombo vyote, kila kimoja kinapojaa kiweke kando. Yule mjane akaondoka na kujifungia ndani, yeye na wanawe wakamletea vyombo, naye akaendelea kumimina mafuta. Vyombo vyote vilipojaa, akamwambia mwanawe, niletee chombo kingine. Lakini mwanawe akajibu, hakuna chombo kingine kilichobaki. Basi mafuta yakakoma kutiririka. Yule mwanamke akamwendea yule mtu wa Mungu, naye mtu wa Mungu akasema, nenda ukayauze haya mafuta ulipe madeni yako, wewe na wanao, mnaweza kuishi kwa kile kinachosalia. Bwana alibariki neno. Nashukuru kwa neno la leo, ni kuhusu mwanamke mmoja mjane. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke mjane mume wake alikuwa amefariki, na huyu mume wake alikuwa mmoja ya wana wa manabii, ambapo alikuwa mtumishi wa Mungu, mtu ambaye alikuwa amemcha Mungu, mtu ambaye alikuwa anajua njia za Mungu, lakini akawa amekufa. Lakini katika ile hali ya kufa, Biblia inasema kwamba aliacha madeni, aliachia yule mjane madeni. Ikawa sasa wale watu ambao walikuwa wamemkopesha yule bwana wakaja na wakataka kuchukua watoto wa yule mjane ili wafanye wale watoto kuwa watumwa. Lakini Biblia inasema kwamba huyu mwanamke mjane alifikiria, akaona msaada wake utakuwa kwa mtumishi wa Bwana. Biblia inasema kwamba akaondoka akamwendea mtumishi wa Bwana Elisha, akamwambia Elisha matatizo yake, akamwambia Elisha shida yake, akamwambia Elisha kile ambacho anapitia. Lakini nashukuru maana suluhisho lilipatikana kwa mtumishi wa Bwana. Amen. Suluhisho lilipatikana. Nataka nikwambia kwamba unapoenda katika nyumba ya Bwana, unapopeleka matatizo yako nyumbani mwa Bwana, lazima suluhisho ya tatizo lako likaweze kupatikana. Lazima jibu la haja yako likaweze kupatikana. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alipomwendea Elisha, Biblia inasema kwamba baada ya kumwambia Elisha matatizo yote, Elisha akamuuliza swali moja, je, unacho nini? Una nini ndani ya nyumba yako? Yule mwanamke akamjibu mtumishi wa Bwana akamwambia, sina kitu chochote. Yaani alikuwa amebaki mtu bila chochote, alikuwa hana lolote, alikuwa hana kitu ambacho anaweza akakipeleka. Lakini nashukuru licha kwamba alikuwa masikini sana, lakini kulipatikana chupa ya mafuta. Haleluya! Licha kwamba hakuwa na chochote, licha kwamba hakuwa na hela zozote, licha kwamba hakuwa na mfugo wowote, lakini Biblia inasema kwamba alikuwa na kachupa kadogo, na hapo kachupa kalikuwa na mafuta. Bwana asifiwe. Chupa iliyokuwa na mafuta. Akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, Akamwambia, mimi sina kitu chochote, lakini nina chupa ndogo ya mafuta ndani ya nyumba yangu. Ndiposa mtumishi wa Bwana Elisha akamwambia, enende ukaombe chupa kwa majirani zako, ukaenende ndani ya nyumba yako na utayapata mafuta. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Nataka nikwambia kwamba lazima suluhisho liwepo katika tatizo lako, lazima suluhisho liwepo katika mahangaiko yako, lazima jibu liwepo. Usione kidogo ulicho nacho, usione kidogo unachokigusa, usione kazi ndogo unayoifanya, usione maisha ya chini unayoyaishi. Jua ya kwamba kunaye Mungu mwenye nguvu anayeweza kuyabadilisha yale unayoyaona yakiwa madogo yakawa makubwa. Sema amena. Kunaye Mungu asiyeshindwa ambaye anabadilisha mambo yanaonekana ni magumu, yeye anao suluhisho ya kuondoa ugumu akaweka wepesi. Ni Mungu tunayemwabudu, ni yule Mungu wa Elisha. Sema amen. Suluhisho lilipatikana. Nashukuru maana yule mwanamke alikimbilia mtumishi wa Bwana. Yule mwanamke alimkimbilia mtumishi akijua kwamba nitakapomwenda huyu nabii wa Mungu, huyu nabii wa Mungu atatamka neno la unabii ndani ya maisha yangu. Huyu nabii wa Mungu, Mungu atazungumza ndani yake na atampa mwelekeo kuhusu tatizo langu. Alipomwendea mtumishi wa Bwana, tatizo na shida yake iliweza kupata dawa. Sema amena. Nataka nikwambie tatizo lililonalo pengine ni la magonjwa, pengine ni la masikini, pengine ni la kuhangaika. Wewe nipeleke nyumbani mwa Bwana, wewe nipeleke kwa mtumishi wa Bwana, naye atakuombea. Tatizo lako litapata suluhisho katika jina la Yesu. Tatizo lako litapata suluhisho. Nataka nikwambie kunaye tu Mungu ambaye ana mamlaka na uwezo. Usipeleke matatizo yako kwa waganga wa kienyeji, usipeleke matatizo yako kwa majirani, usipeleke matatizo yako kwa watu ambao hawezi kukusaidia. Matatizo yako peleka kwa Mungu, naye ana mamlaka, naye ana uwezo wa kukupatia njia ya tatizo lako. Sema amen.
Amen.
Mwanamke yule alikuwa amefika mwisho. Nataka nikwambie mahali ambapo unaona umefika mwisho. Kuna watu mahali hapa wanaona kama wamefika mwisho. Kikazi wanaona kama wamefika mwisho. Kimaisha wanaona kama wamefika mwisho. Nataka nikwambia kwamba Mungu yupo anayepatikana at the last minute. Sema amena. Mungu yupo anayepatikana wakati ambapo unaona kwamba hauna mbele wala hauna nyuma. Hapo ndipo Mungu hushuka na akaweka njia. Nataka nikwambia kwamba shida yako inayo njia, matatizo yako kuna njia ya kutokezea. Hata kama unapitia magonjwa, magonjwa yako yana suluhisho, naye suluhisho ni Mungu aliye juu mbinguni. Wewe mwite Mungu, wewe mtafute Mungu, wewe mwambie Mungu haja ya moyo wako, wewe mwambie Mungu vitu unavyopitia, naye ni mwaminifu, atakutendea mema. Yeye ni mwaminifu, ataweka njia. Yeye ni mwaminifu, ataweka suluhisho, maana yeye ni Mungu asiyeshindwa na lolote. Sema haleluya. Ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye uwezo. Yule mwanamke walikuwa wamemwandama ili wachukue watoto wake wafanye kuwa watumwa. Wacha nikwambie mpendwa, nacha kuambia kunaye Mungu mwenye mamlaka na mwenye uwezo katika shida yako. Hata kama umeinukiwa, hata kama umedharauliwa katika madeni unayopitia, katika madeni ambayo uko nayo. Huyu mwanamke ni madeni yaliyofanya apitie kipindi cha mateso, lakini Mungu yupo anayelipa madeni, aliyesema msalabani yote yamekwisha. Ikiwa alilipa deni la dhambi zetu, hata deni lako la kimaisha ana uwezo wa kulipa. Wewe mwaminie Yesu na atatenda mema. Sema amena. Atatenda mema ndani ya maisha yako, atatenda mema katika madeni ulionayo. Madeni huenda yamekuzunguka kama yule mwanamke. Kila benki kuna madeni, kila sehemu kuna madeni. Yule mwanamke aliachwa na madeni, lakini nashukuru Mungu maana aliposhuka alitumikia mtumishi wa Bwana Elisha, akamwambia Elisha anene kwa yule mwanamke aende atafute chupa. Alipotafuta chupa, baraka za muujiza zilishuka ndani ya nyumba ya yule mwanamke. Hata wewe usione umewachwa, kunaye Mungu wa miujiza, kunaye Mungu anayetenda mema. Kile Kidogo ulicho nacho ataweka nguvu za kuweza kukiinua na ukamaliza matatizo yako katika jina la Yesu. Mwamini Mungu wala usikate tamaa. Hakuna roho mbaya kama roho ya madeni. Hakuna roho mbaya kama roho ya umasikini. Roho ya madeni ambayo ilikuwa imemzunguka yule mwanamke. Mume anakufa anamwacha na madeni, lakini Mungu yupo anayesema kwamba yeye ni mume wa wajane, anayesema kwamba yeye ni baba wa mayatima. Usione kana kwamba umeachwa, kunaye Mungu mbinguni ambaye anashughulikia tatizo lako. Wewe mwamini Mungu, wewe mtegemee Mungu, usikate tamaa mama unanisikiliza, usikate tamaa baba unanisikiliza. Nataka nikwambia kwamba Yesu yupo na ataweka njia, ataweka ushindi, ataweka baraka katika shida yako. Kunaye Mungu juu mbinguni. Katika matatizo yako mtangulize Mungu, katika haja yako mtangulize Mungu, katika kipindi kigumu unachopitia weka Mungu mbele. Alimdhamini mtumishi wa Bwana, akamwendea mtumishi wa Bwana, alipata suluhisho. Shikilia imani ya kutafuta Mungu, shikilia imani ya kutafuta mkono wa Bwana, shikilia imani naye Mungu atakupigania. Nataka siku ya leo ni siku maombi ya leo, katana na roho ya madeni. Nataka ukatane na roho ya madeni, maana huyu mwanamke ni roho ya madeni iliyokuwa ikimzunguka. Huyu mwanamke ni roho ya madeni iliyofanya aende kwa yule mtumishi wa Bwana, maana aliachiwa madeni ambayo hangeweza kulipa, lakini Mungu yupo. Nataka leo hii tunapoingia katika kuomba, maana nimesema kwamba sitachukua muda mrefu sana. Nataka uingie katika hali ya kukatana na hiyo roho, na Mungu ni mwaminifu, na Mungu ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Najua kwamba ataweka njia ya ushindi. Sema amena. Mungu ataweka njia ya baraka ndani ya maisha yako. Nataka tunapoabudu, maana nisema kwamba sitachukua muda mrefu. Nataka wakati ujue kwamba palipo Bwana yote yanafanya nini? Yanawezekana. Palipo Roho wa Bwana yanawezekana. Hata kama unaona magumu, unaona magonjwa mazito, madaktari wamenena kinyume cha maisha yako, madaktari wamesema kwamba hauwezi ukapona, kunaye Mungu juu mbinguni ambaye ako na uwezo wa kuinua. Sema haleluya. Kuna Mungu anabadilisha anga, kuna Mungu anabadilisha, kuna Mungu anainua, kuna Mungu anatakasa, kuna Mungu anafungua, kuna Mungu anabariki. Usione umefika mwisho, kuna njia yako, kuna baraka zako. Yule mwanamke Mungu alifanya muujiza ndani ya nyumba yake, na mafuta yakajaa tena, chupa zikajaa mafuta mpaka akakosa mahali pa kuweka mafuta mengine. Mungu anaposhusha baraka, anashusha baraka mpaka ukashindwa zitakuwa wapi, maana ni Mungu wa baraka. Na yule mwanamke akatumia yale mafuta kulipa deni na mengine akatumia na watoto wake. Mungu yupo katika shida yako, Mungu yupo katika haja yako, Mungu yupo. Simama kwa miguu yako miwili. Yanawezekana. Nataka uabudu na mimi.